This time around Harmonize amerudi tena bana, baada ya pakati kusemekana kwamba ombi lake huenda likawa limekaa kwenye mstari. Hizo ni taarifa ambazo zilikuwa zinasemekana hivyo kwamba Harmonize ameweza kulirudisha penzi lake la Kajala. Baada ya taarifa hizo, Harmonize alikula break kidogo kwa kuto kumposti Kajala mara kwa mara, yani ilikuwa ni kimtindo fulani hivi. Tangu jana tumeanza kuona akiwa anatia neno kwenye zile posti za Kajala ambazo anaweka pale kwenye Instagram nini. So jana alishare picha ya Kajala na kwenye hiyo picha Kajala alikuwa anakula bata na wanyama. Harmonize alishare ile picha kwenye Insta story yake. Sasa na leo amefanya tena kwenye post nyingine ya Kajala. Hiyo ilikuja muda mchache Kajala kuweka picha akionekana maeneo ya kanisani. Bila shaka atakuwa ametoka kusali kwa vile leo Jumapili, ama tayari alikuwa anajiandaa kuingia. Harmonize alikwenda kwenye ile post na kucomment kwa neno fupi tu kwamba proud wife, then akashare ile picha na kuandika maneno kadhaa kwenye Insta story yake. That why I love her. She always put God first. Wake up 6 a.m. every Sunday, go to church. One day I will go with her, the beautiful God house, inshallah, proud of you. Alafu akamtag Kajala. Ni kama Harmonize ameeleza sababu za kwa nini anamzimikia Kajala. Ni kwa sababu anamweka Mungu mbele, na inaonekana kwamba ni kawaida yake Kajala kuamka saa 12 kila siku ya Jumapili, na huwa anakwenda church ama anakwenda kanisani. So Harmonize naye ameonyesha nia ya kutamani siku moja kwenda naye kanisani. Huyo ni Harmonize baada ya mateso, na sasa inaonekana ni furaha kwake. Bana, hizi ni ripoti za entertainment. Mwenzangu ni Edwin TZA, mimi naitwa Said TZA, unaweza ukaniita Diswaga.